So in general ilikuwa mechi nzuri.
Kipindi cha pili Simba wameruhusu goli mbili. Kwa kipa kama Kamara, ulitegemea hili siku ya leo?
Sikutegemea, lakini kwenye long ball ambazo zilipigwa na hesabu za mlinzi wakati wa Simba na goalkeeper zimewacost. Yes.
Kitu gani ambacho umekitazama leo ambacho Simba wanapaswa kubadilisha, kwa sababu tumeshuhudia sabu pia akitoka Debora akiingia Ngoma?
Inabidi wawekeze kwenye kujua namna ya kucheza na timu ambazo zinaweka msitu. Kwa sababu ukiangalia leo Simba ametengeneza nafasi chache kwa sababu Coast walikuwa wanaweka msitu mkubwa langoni mwao. Kwa hiyo ukiacha magoli ambayo Simba amepata, hakuna nafasi ambayo unaweza kuona kama hii walipoteza ilikuwa clear chance. Kwa hiyo nafikiri eneo la midfield na wana kazi ya kufanya kidogo kuhakikisha kwamba wanatengeneza nafasi nzuri kwa wafungaji.
Mechi ya tano wanatoa sare hii wakishinda 4, lakini wana mchezo dhidi ya Young Africans dabi ya Kariakoo. Ni ishara nzuri kwenye mchezo kama huu kupata suluhu.
Dabi ni dabi, sioni kama inaathiriwa na mchezo huu. Kwa hiyo naona kama dabi itaendelea kubaki kwa dabi.
Kuna ladha imepungua leo hii kwa mashabiki, ni kama watu wamepoa hivi.
Kwa mafans, mimi ni fans wa Yanga, kwa hiyo na Yanga wanataka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mtu ambaye mnagombana naye ubingwa akidondosha points sio jambo baya kwa upande wetu wa Yanga.
Kwa hiyo kwa mtani umefurahi.
Ya, ni jambo zuri.
Kwa ile kauli ya Alikome kwamba hawezi kushinda mechi tano mfululizo, nayo unaenda nayo. Ali alisema
Ya alikuwa mimi naomba nimwachie Ali.
ayali. Sasa kama anawatabiria na
Mimi nasema maoni yake na yaheshimu na namwachia maoni yake.
unawaambiaje watani kwenye dabi? Sababu unafurahia eh?
Hawatakufa. Hawatakufa. Simba kwenye dabi atafungwa.
Zile zile au?
Unadhani Yanga kushinda goli 4 siku ya jana, Simba amepata draw siku ya leo, inampa nguvu Yanga kushinda mchezo unaofuata tarehe 19?
Ya, Yanga ukiwa kwenye rani ya kushinda timu inakuwa vizuri kuliko ukiwa kwenye rani ya kufungwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Yanga atashinda kwa magoli mengi tu.
Shukrani sana.
Asante.